Wako wanaume wengi tu vijana wamesoma na madigirii na nini, lakini hataki kuoa. Unaponea wapi mwenzetu? Aka siwezi. Kumbe ana sugar mami mahali anataka kulelewa, Mama Rio.
Oho. Ehe.
Anataka alelewe. Apewe gari. We bado mdogo, gari ya nini ya watu? Amepewa na sugar mami. Kwa hivyo unakuta anataka kulelewa, hataki responsibilities. Na ndio maana unakuta hata kama mtu ana kazi anapenda ulaini, mahali ambapo atapewa hela, ataitwa baby, chukua hela, una hela ya matumizi, una nini? Sasa yule mwenzake hana, wote wanaanza maisha, hawezi kumdekeza. Kwa hivi umario pia unasumbua. Fahari na heshima ya mwanamume ni kazi. Heshima ya mwanamume ni kutafuta pesa. Akileta pesa hapa ndio kwamba anaheshimiwa. Wanawake wataki wanaume tu, yani wasuruali kapendeza kakaa, hapana. Anataka mwanaume wa kumtunza.
Kafanya mazoezi tu kichwa kimechachana.
Hakuna eti naenda kwenye mazoezi, nani anataka misuli yako? Tutataka hela. Create your own job. Unaweza kufanya kazi ya kujiajiri na baadaye unaweza kabisa kutengeneza hela. Kwa hivyo watu wengi ni uvivu. Niko nafundisha kwamba chimbuko la umaskini ni uvivu. Watu wengi hawataki kufanya kazi, wanajihurumia. Watu wengi wanataka yani wapendeze, wanenepe. Hata ukimtoboa hivi ianze kutoka mafuta, damu, baada ya dakika 5 ndio sasa damu ianze kutoka. Anajihurumia. Lakini wanaume ndio wanatakiwa wafanye kazi kwa bidii na kwa jasho. Usijihurumie. Sisi tunategemea mwanaume sio suruali. Tunataka mwanaume alete chakula, mwanaume afanye kazi. Mtoto mgonjwa alete hela za hospitali, huyu ndo baba. Sasa wengi hawapendi kuwajibika, uvivu.
Vivu.
Ndoa za .com, kila mtu ana kazi, kila mtu ana uwezo, kila mtu amesoma. Sasa utamwambia nini? Na ndio maana unakuta ndoa hizi za siku hizi hazidumu sana. Nyingi hata miezi 3 wanaachana, miezi 6 wanaachana, mwaka, miaka 2, unakuta yani hazifiki miaka 5. Kwa sababu nini? Changamoto ni nyingi mno. Unaona kuna mitandao, kuna nini, vitu vingi ambavyo vinaleta challenge kwa vijana mpaka wanashindwa kukaa pamoja. Lakini za zamani zilikuwa na utiifu mwingi, zilikuwa na unyenyekevu na heshima. Watu walikuwa wanaheshimiana. Alafu zamani ilikuwa kuachana ni aibu, lakini siku hizi kwa watu kuachana ni kitu cha kawaida. Wengine nakwambia bwana, sasa hivi nina mtu mwingine, yule nimeshaachana naye. Yule kishakata kamba. Mtu kama kweli umeolewa kanisani, kifo ndio kiwatenganisha. Lakini sasa vimeingia mpaka makanisani. Nikasema ingine pia ni ugumu wa maisha, changamoto inakuwa nyingi. Kwa mfano mnapoanza kuzaa watoto nini, huyu anakuwa hana kazi au amechoka kazini, unakuta ndoa ziko hoi bin taban. Kwa sababu pia ya misukosuko na mabadiliko ya maisha, mfumo wa maisha umebadilika. Sasa hivi kwa kweli hela hazitoshi. Sasa hivi kwa kweli mtu anaona kama ni majukumu kulea watoto 5, 6. Zamani ilikuwa fahari, unazaa watoto 8. Mimi nina watoto 6. Mtu anafurahia. Siku hizi mtu anawaza watasomaje, watoto hawa ndawaleaje. Kwa hivyo nakuta tofauti ya zamani na sasa ni kubwa mno.
Kubwa mno. Nimekusikia mara kadhaa ukisema hakuna mwanamke mbaya, ni matunzo tu. Unadhani labda wanaume kina baba huwa wanakwama wapi katika kuwatunza wake zao na wameremete kuliko kuanza kutoka tena kwenda kutafuta wanawake wengine, akimwona huyu, akimwona huyu, akimwona huyu, akimwona huyu?
Ni kweli kabisa hakuna mwanamke mbaya kwa asili yake. Akiwa mweusi ana uzuri wake, akiwa mweupe ana uzuri wake, akiwa mfupi ana uzuri wake, mrefu ana uzuri wake. Kwa sababu siku hizi pia usaidizi wa kumfanya mwanamke awe mzuri ni mwingi. Unajua kama mfupi unavaa skuna ndefu, si utakuwa mrefu tu kwa kipindi kile. Ukiwa mweusi siku hizi kuna makrimu.
Yes.
Unapaka krimu unakuwa mweupe. Kwa hivi sasa hivi visaidizi ni vingi vya kuweza kumsaidia mwanamke apendeze zaidi. Lakini kama ulivyosema, hakuna mwanamke mbaya kwa asili yake. Mwanamke ni matunzo. Naona wanawake hata unakuta duniani watu wanasema kila mwenye dada akosi shemeji. Maana yake anajua kabisa kwamba as long as wewe ni msichana utaolewa tu. Utaolewa tu, kama ni na fundi seremala, kama ni na mwalimu, kama na dobi, basi ili mradi wewe utapata tu mwenzako. Kwa hivi matunzo, wanaume wajitahidi sana kutunza wake zao. Nimeona wanaume, nimeshuhudia Wengi tu wanachukua mama wa kijijini kabisa, msichana wa kijijini kabisa, anakuja mjini, baada ya muda unamkuta jamani, huyu ndio yule. Amekula, amenenepa, amependeza, amevaa vizuri, unashangaa, unafikiria sijui ni mke wa waziri au nini, lakini kumbe ni yule yule ulomtoa kijijini, lakini ametunzwa. Amepata vitu vinavyostahiki kwa mwanamke, ameenda saluni, amekarabatiwa, amevaa vizuri. Kwa hivyo wanaume, mimi nawaasa, ukimtunza mke wako hakika atapendeza na atapigiwa uluzi vile vile.
Unauzungumzia vipi wivu uliopitiliza hasa kwa wanandoa? Inaweza kuwa ni sababu ambayo inaweza kavunja ndoa zingine tena.
Mimi sielewi hadithi unaposema wivu uliopitiliza, kwa sababu hata Mungu alisema mwanamke atamuonea wivu, atakuwa na wivu na mume wake. Hiyo ni amri ya Mungu. Kwa hivyo ukimwona mwanamke anatetemeka anapomwona mume wake na mwanamke mwingine, ndio ameumbwa hivyo. Lazima alinde, mwanamke alinde mume wake. Mungu anafanya jambo jipya. Wanawake, kazi yetu sasa hivi kuwalinda wanaume. Mwenzangu ulikuwa wapi? Mbona umechelewa? Uko wapi baba? Nini? Yaani kila saa unamcheki wako, kwa sababu abiria, tunza mzigo wako. Usipolinda mzigo wako utachukuliwa. Unaona bwana? Kwa hivyo mara nyingi sasa hivi, kwa mfano, kwa ajili ya mitandao kuna udanganyifu mwingi.
Yes.
Kwa mfano nilishuhudia kesi moja. Baba anauza mbao. Kwa hivi mchepo wake akauandika mbao 2x4. Sasa mbao 2x4, yule mama akiona anasema hao ni wenzake wa kazini. Sasa siku ameenda bafuni, kwenda bafuni, simu inalia 2x4 mbao. Yani jamani, hao ni wenzake, labda ana shida ya maana. Maana amepiga sana, ngoja nichukue. Hello, hello baby.
Oh.
Aya. Akasema kumbe 2x4 ni mwanamke mwenzangu. Wewe nani? Akakata simu. Alipotoka nje sasa ndo kesi. Bwana niambie, 2x4 kumbe ni mtu, kumbe ni mwanamke.
Nani?
Sasa pale unatia mashaka, wanawake wanakuwa na wasiwasi kwa sababu sasa hivi kuna mbinu nyingi za udanganyifu. Kwa hivyo sasa unakuwa macho na wewe. Kujaribu kulinda mtu wako, kwa sababu usingependa uishi peke yako au leo watoto peke yako. Ndio maana tunakuwa yani na extra ile ya kulinda kwa ziada.
Unalizungumziaje swala la mwanamke aliyeolewa kwa ajili ya kujituma na kuongeza kipato nyumbani kwake?
Kibiblia tunajua hata kawaida baba ndio yeye kichwa cha nyumba na yeye ndio ana wajibu wa kutunza nyumba yake. Lakini katika maisha ya sasa hivi tunayoishi, mtu ambaye unayemsaidia ni lazima aone unamsaidia nini. Kweli mama anapika anafanya nini, lakini endapo atakuwa na kazi akaleta na yeye kipato, au labda akawa na biashara ikaongezea kipato nyumbani, maisha yanakuwa rahisi zaidi, kwa sababu mama ni msaidizi wa mume wake. Kwa hivyo msaidizi anatakiwa awe na nguvu ya kuweza kumsaidia yule ambaye anasaidiwa. Kwa hivyo mimi namwacha kila mama asikae tu nyumbani akisema baba ataleta, baba ataleta. Kile ambacho wewe unaweza kufanya ukifanye, kwa sababu kila mtu anamhitaji mwenzake. Huyu alete unga, mwingine akileta mchicha, basi maisha yanaenda mbele. Siku moja wakati napanda mabasi, nikiwa kabisa msichana na mimi, nikaona wasichana wawili warembo, nasema maskini, ningepata mtu tu wa kuishi naye.
Karibu.
Yaani mwenzangu tu yeye aende alete nyama, mimi nilete mchele. Yaani tusaidiane. Maisha haya bwana, kukaa peke yako ni ngumu. Nikasema ala, kumbe hata na wanawake wanataka waishi na mtu kusudi wasaidiane. Sio kwamba uishi basi wewe umlemee mwenzako. Kimama kimevilingana, kimenenepa, kimependeza, mwanaume anafanya kazi usiku na mchana amekonda. Hiyo pia sio sawa sawa. Pale ambapo unaweza ukamsaidia mwenzako majukumu, basi majukumu yanakuwa mepesi na watoto wanakuwa na furaha na nyumba inaweza kuwa na furaha zaidi. Mimi naangaliaga kama unakumbuka kwenye Methali, yule mwanamume alipoona mke wake anafanya biashara, anaenda huko ananunua shamba, akasema binti za watu wengi wamefanya mengi, lakini wewe mke wangu umewapita wote, kwa sababu hakika msaada wako nauona. Kwa hivyo tunaposaidia hakika na pendo na ndoa inadumu. Kwa sababu nini? Mara nyingi magomvi yanatokea kwa sababu pesa. Pesa zinapopungua unakuta baba anakuwa mkali.
Naomba nyanya. Kwani hamwezi kupika bila nyanya? Lazima mpike nyanya. Oh, nazi hamna. Nazi gani bwana? Kwani hamwezi kupika bila nazi? Jua hapo hela imepungua.
Hakuna. Kwa hiyo kumbe wanaume wakioga hela wana wanakuwa wakali zaidi.
Wakali.